Wananchi wa vijiji vitatu wilayani Korogwe mkoani Tanga waishukuru serikali na kumpongeza mbunge wao Mheshimiwa Timothy Mzava kwa kupeleka mradi wa maji wa milioni 775 utakaonufaisha vijiji vitatu Mgobe, Kalekwa na Magila Gereza. Wananchi hao wakizungumza na Amashi TV wakiwa haya machache ya kusema.
Kwa majina naitwa John Musa Ngaigwa, mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Chang'ombe hapo mjini Kalekwa. Leo tulikuwa kwenye zoezi hili la kushuhudia mkataba huu kati ya mkandarasi pamoja na wahandisi wa wilaya wa maji. Kwa hiyo tumeshuhudia mkataba jinsi ulivyosainiwa, ni mkataba wenye kutia matumaini makubwa kiasi ambacho nashukuru kwamba yani ndani ya miaka mingi mama zetu, bibi zetu wameteseka kwa kiasi kikubwa, bali kwa serikali ambayo ni sikivu ya awamu ya sita, mradi huu umekuwa ni chanzo kikubwa cha kutoa katika hali ya mama zetu kupata tabu, kuacha shughuli za uzalishaji kwa ajili ya maji. Kwa hiyo na dhumuni kubwa ni kwamba tunashukuru sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea mradi huu mkubwa wa maji. Asante sana.
Ukiwa kama mwananchi wa Mgobe, umepokeaje mradi huu wa maji?
Ndio. Kwanza nimeupokea kwa furaha zaidi baada ya kuona kwamba toka miaka ya nyuma watu waliokuwa wapo hapa kijijini wameshindwa. Tunashukuru sana huu uongozi wetu uliokuja sasa hivi, yani tunaona tuna uwepesi kabisa kupata maji mpaka kuanzia sasa hivi. Kwanza nilikuwa ninahitaji hata leo kapimiwe nianze kuchimba.
Mimi naitwa Zaina Abdalla Uledi. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa mradi wa maji, tumeupokea kwa usalama na tena tunaukubali kwa usalama, hata kusaidiana tutasaidiana kwa nchi yetu hii ya hapa Mgobe.
Mmejipangaje kutoa ushirikiano na serikali katika kulinda miundombinu?
Si tumeikubali kwa sababu tutasaidiana, wito mbili kwa watu tutasaidiana.
Naitwa Zaina Selemani Hoza. Nimepokea mradi huu wa maji kwa kushukuru kwa kutulwa ndoo sisi wanawake wa Mgobe na Magila Gereza. Tunamshukuru mtendaji wetu, diwani wetu na rais wetu Samia Suluhu. Tunashukuru kwa kututua ndoo, tutashukuru.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wote kwa kufika kwenu. Na kama mlivyoarifiwa na uongozi wa kijiji kupitia taarifa tulizotoa, ni kwamba leo tuna mkutano hapa kwenu, na baada ya hapa tutakwenda kijiji cha Magila Gereza. Lengo la mkutano huu kama tulivyosema awali, kama mnavyojua kijiji chenu toka kiumbwe hiki hakijapata mradi wa maji safi ya bomba, si ndio? Lakini wenzenu wa Kalekwa nao vile vile hawajapata maji safi ya bomba. Lakini wenzenu wa Magila Gereza nao hawajafanya nini? Lakini kuna mradi mkubwa ambao sasa unawafikia. Naomba mjipongeze kwanza kwa makofi.
Jamani, nawapenda sana Mgobe. Karibuni sana viongozi wetu wa kandarasi. Mi naona hii ni dalili nzuri, maana nasema dalili ya mvua, dalili ya wageni wetu ni maji.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wananchi wa Kalekwa pamoja na wananchi wa Mgobe, tukio hili ni tukio la kihistoria. Nasema ni tukio la kihistoria. Mtendaji wangu amekwisha zungumza kwamba tangu kijiji hichi kilipoanzishwa hakijawahi kupata maji safi na salama. Kwa hiyo jambo kubwa tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, lakini vile vile tushukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyoko madarakani, imeona ni jambo kubwa kuwaweza kuwajali wananchi wake, kuwapatia maji safi na salama. Tumshukuru sana, na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa kuona jambo hili kubwa na la kihistoria ambalo yeye kwa namna moja au nyingine ndio amesababisha fedha hizi zimefika huku. Lakini vile vile nichukue fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Korogwe Vijijini, ambaye anaendelea kupigana kule bungeni kwa kuhakikisha kwamba wananchi wa Korogwe Vijijini wanapata zile huduma muhimu zinazotakiwa.
Maji safi RUWASA. Asante sana. Mimi naitwa Stefano Peter Shawa, ni fundi sanifu ila ni mwakilishi wa meneja wa RUWASA wilaya ya Korogwe, Injinia Tupa.
Naye diwani wa kata ya Magila Gereza ameshukuru serikali kupitia waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso kuwa ni kijana msikivu na mchapakazi.
Maji oye! Mama Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wa Mgobe, ndugu yangu mwenezi, katibu wa Chama cha Mapinduzi na waheshimiwa wenye viti wakati wa vijiji wa Mgobe pamoja Na Kalekwa, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba ardhi na mbingu kwa kutufikisha siku ya leo tukiwa salama wasalimini, tukiwa tunashangilia kumpata mkandarasi kwa ajili ya wakina mama kuwatua ndoo kichwani. Ndugu zangu wa Mgobe, kama walivyotangulia wenzangu kusema kuwa tangu uhuru hatujawahi kupata maji ya bomba zaidi ya maji ya mito na maji ya visima. Serikali ya Mama Samia ni serikali sikivu, mwanamke shupavu, mwanamke jemedari, anayepambana asiyelala kwa ajili ya kuhakikisha anamtua mwanamke ndoo kichwani. Mama Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ninazo sababu za kusema kidumu Chama cha Mapinduzi kwa sababu tunatekeleza ilani ya chama. Pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Maji. Rais hakukosea kumteua. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kupata kijana shupavu, kijana mpambanaji, kijana msikivu.
Naye katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Korogwe Ali Waziri alimsisitiza mkandarasi kumaliza mapema ili wananchi waanze kunufaika na mradi huo.
Kwa hiyo fanya juu chini uhakikishe kweli wanakunywa maji kwa wakati. Sisi kama Chama cha Mapinduzi hatuna shaka na wewe, hatuna shaka na mtu mwingine yoyote upande wa usimamizi hawa ndugu zetu, kwa sababu na wenyewe wanaupiga mwingi.
Nikiwa katika kijiji cha Mgobe, tumeona wananchi wakipokea mradi wa maji kutoka Lutindi ambao utagaiwa vijiji vitatu: Mgobe, Kalekwa na Mgila Gereza. Mimi ni Frank Muhando wa Amashi TV.